Kama mnavyojionea tumeendelea na ziara na sasa hivi tumemalizia eneo la Kihonda tunapoita mzani wa zamani, ambapo hapa tuna mradi wetu wa maji wa MORUWASA ambapo tunajenga booster kubwa kabisa kwa ajili ya kusukuma maji kupeleka maeneo ya Kihonda na Lukobe. Lakini kwa bahati mbaya, kutokana na mvua kubwa iliyonyesha usiku wa kuamkia leo, kama unavyoona hapa, fence yetu imevunjika au imebomolewa na maji hayo. Lakini pia vile vile maji yalifika usawa wa madirisha na kuna baadhi ya mitambo yetu ambayo tulikuwa tunatakiwa kuifunga imepata maji, ingawaje sio changamoto kubwa sana, inarekebishika. Kwa athari ya mvua hizi ni kubwa, kwa sababu huu ni mradi mkubwa wa fedha nyingi ambao malengo yetu ni kwamba ukamilike kwa wakati, kuondoa changamoto ya upatikanaji wa maji eneo la Kihonda na Lukobe. Lakini bahati nzuri nimeongea na mkurugenzi wa MORUWASA, tayari timu ya wataalamu imeshafika hapa kuangalia kama athari ni kubwa, na wametuahidi kwamba ni jambo ambalo wanaweza wakalirekebisha kwa haraka. Lakini pia vile vile tumeweza kufika hapa na kujionea kwamba hichi chanzo cha maji ni wapi, kwa sababu lengo langu ilikuwa ni kujua kwamba ni kwa kiasi gani tuta la SGR limechangia kusababisha mafuriko haya. Sasa nimeunda timu hapa ambayo inaenda kujiridhisha kuhusu chanzo cha mafuriko, kwa sababu mafuriko haya hayajasababishwa na mvua kubwa kunyesha moja kwa moja, bali ni maji kutiririka kwa wingi kwenda kwenye makazi ya watu.